Majohe hatuna lami, tuko kisiwani. Elewa? Kwa sababu tuko kisiwani, sasa tumekuja waje 25 30, ambapo sasa tunaahidi kulingana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 25 30 tutapata lami barabara tatu. Hapo mnasemaje? Barabara ya Bomba Mbili hadi kwa Moshi Bar ni mradi wa DMDP. Barabara ya Pugu hadi njia nne kupitia Viwege nayo itapata lami. Barabara nyingine ambayo iko kwenye mpango wa lami lakini itakwenda kwa vipande vipande, kwa sababu ni barabara ya TARURA, ni barabara ya halmashauri, itatengenezwa kipande kwa vipande kulingana na fedha zinazopatikana halmashauri. Ni kuanzia Kampala, Wela, Rada hadi 4x4 na kuanzia kwa Mtumbo hadi Kigogo Fresh. Tengenezwa kwa kiwango cha changarawe na itakuwa inapitika muda wote, wa mvua wa jua, hiyo barabara itapitika. Barabara nyingine kiwango cha changarawe ni kuanzia Kinyamwezi kuja hadi kwa Maembe pale kwa Jose, barabara ya Viwege nayo itatengenezwa kwa kiwango cha changarawe. Na barabara zingine za ndani zitatengenezwa kulingana na fedha itakapokuwa inapatikana halmashauri. Hizo ni barabara za TARURA na kuna barabara ndogo. Upande wa elimu, Rais wetu Samia ameleta hela mbalimbali, zimejenga madarasa, matundu ya vyoo, madeski, lakini bado kuna tatizo upande wa elimu, hasa kwenye michango. Shule nyingi zimekuwa zikichangisha za msingi na sekondari za serikali michango mbalimbali ambayo haipo. Michango serikali imezuiliwa. Kwa hilo tutalisimamia kuhakikisha kwamba michango inayotolewa ni ile ambayo wananchi watakubaliana wenyewe. Walimu utakuta darasa la pili wanahitaji mtoto aende na 1000 kwa ajili ya mtihani. Sasa utashangaa hii 1000 mtoto wa darasa la pili kweli anatakiwa akafanya mtihani kwa 1000 kila siku? Madarasa yale ni ya shule, lakini walimu wamefanya ni madarasa yao ya biashara, wanawachangisha watoto na wale ambao hawaendi hela wanawaweka nje. Kwa hiyo tutalifuatilia sana. Kwa hiyo tutafuatilia kuhakikisha kwamba kile kituo cha afya kimekamilika, kimekuwa na kila kitu, pasuaji, kila kitu, x-ray, vyote vikamilike pale. Na kituo cha Viwege pia tutahakikisha pia tumekisimamia, kimekamilika, kinatoa huduma zote ambazo zinatolewa na vituo vya afya. Tutaongeza zahanati shule ya Uamuzi pale. Kuna shule ya sekondari Uamuzi na shule ya msingi Uamuzi. Eneo pale lipo la kujenga zahanati na zahanati itajengwa pale baada ya muda mfupi. Hilo tunaliahidi. Kata yetu ina umeme karibu yote, lakini umeme hauna nguvu sehemu zingine, ni low voltage. Kwa watu wanakaa kwenye umeme ambao ni kama ni mishumaa, na hilo tutalifuatilia, na hilo uwezo tunao wa kulifuatilia na kuhakikisha kwamba transformer zimeongezeka. Na eneo la soko pale Viwege tumejenga soko pale la milioni 60, lakini soko lile halijakamilika. Tunatumia soko la Mpemba ambalo serikali imeingia ubia, nalo tutalikamilisha ili wafanyabiashara waweze kuingia kwenye soko lile ambalo ni la serikali. Kwa hiyo tutahakikisha kile kituo cha polisi kimekamilika kwa muda mfupi sana, kwa sababu fedha ipo. Kwa hiyo mtaa wetu utakuwa na amani.
Chama hiki cha Mapinduzi ndio chama kikongwe. Chama hiki cha Mapinduzi kimeombewa dua.
Chama hiki kimeombewa dua na mashehe, chama hiki kimeombewa dua na wachungaji na maaskofu na mapadri. Hiki chama kimeombewa na waganga wa jadi. Chama hichi ukiwezi kukutoa wewe, chama hichi, hichi chama mabwana, hichi chama. Chama ndio kilicholeta uhuru, chama hichi ndio kilicholeta ukombozi, chama hichi ndio kilichotulia